Basi leo nataka tujifunze faida za wokovu. Faida za wokovu. Ninapokuletea masomo haya ya wokovu, wokovu wa kweli, lazima nikuelezee na faida ambayo unaweza kupata kupitia huo wokovu. Faida. Faida. Watu wengi wameshindwa kufanya maamuzi haya ya kumwamini Yesu Kristo kwa sababu hawajaona faida au hawajaambiwa iko faida gani kwenye kumwamini Yesu Kristo. Ngoja nikupe hii. Kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 19 mstari wa 27. Maandiko matakatifu yanasema, ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Yesu akamwambia, amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi Mwana wa Mungu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au ndugu wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kuurithi uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Faida namba moja unapomwamini Yesu, faida namba moja, unapewa uhakika wa kuingia mbinguni. Na tena sio kuingia mbinguni, umepewa upendeleo mkubwa wa kwenda kwa mhukumu wa wengine waliofanya mabaya. Unanielewa vizuri? Kwa ulimwengu wa kileo unaweza kusema unapewa nafasi ya ukilanja. Unapewa nafasi ya ukilanja kule mbinguni. Unaona Yesu asema mtaketi kuhukumu makabila 12 ya Israeli. Lakini pia faida ya pili tunaipata kwa kuokoka. Asema tutapokea mara 100 hapa duniani. Hapa duniani. Yaani ukishamwamini Yesu, magonjwa bye bye, umaskini bye bye, kushindwa bye bye, laana bye bye, mikosi bye bye, kulogwa bye bye, kufa kabla wakati ni bye bye, magonjwa mara kwa mara ni bye bye. Haya niliyoyataja yapo kwenye umoja wa yale mara 100. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mara 100 watapokea mara 100 duniani na uzima wa milele mbinguni. Kitabu cha faida nyingine. Sasa naenda kuyaelezea haya ambayo yapo kwenye umoja wa haya mara 100. Faida nyingine. Kitabu cha Kutoka sura ya 23 mstari wa 25. Anasema hivi, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye Bwana Mungu wenu atawabarikia maji yenu na vyakula vyenu, na atawaondolea magonjwa yote yaliyo katikati yenu. Hapata kuwekwa na wenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi upewa na Bwana Mungu wako. Haleluya.
Amen.
Hapata kuweko na wenye kuharibu mimba wala aliyetasa. Asema taziamuru baraka zije juu yako Katika ghala zako. Hizi ni faida zipo kwenye umoja wa yale mara mia, ile mara mia, mara mia. Kuna mahali pengine Mungu alikuwa analalamika anasema, watu hawa wamesema kwamba wamekuwa na maneno ya choshayo. Wamesema kwamba kuna faida gani kumtumikia Mungu? Au tutapata faida gani tukimtumikia Mungu? Faida ipo kwenye kumtumikia Mungu, faida ipo. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 na mstari wa kwanza. Itakuwa utakaposikiza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza kufanya maagizo yake yote nikuagizayo hivi leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa nyama wako wa mifugo na maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu na chombo cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini kwa njia saba watatawanyika. Bwana Yesu asifiwe. Hii ipo kwenye umoja wa hayo mara mia. Mara mia iko pale. Kwa hivyo nikutie moyo na nikueleze kwamba wokovu kuna faida. Kuna yale mateso tunateseka na tuliwahi kuteseka kipindi hatuna Yesu, kipindi hatujaokoka, kipindi hatujamjua Mungu. Napookoka mateso yale yanafishwa, mateso yale yanaondoshwa, yanafanywa kuwa mafu, alafu tunauishwa katika uzima, tunafanywa kuwa washindi katikati ya yale ambayo yatufanya tushinde, yatufanya tuwe wadhaifu, tushindwe, yanaondoshwa hayo yote, alafu tunapewa neema ya kuwa washindi wanaoshinda na zaidi ya kushinda. Faida ipo kwa Yesu, faida ipo. Achana ile tabia kuingiza mguu mmoja mmoja, huko utauona wokovu mchungu. Watu wengi unaweza kujiuliza, huenda hili ni swali ambalo wamekuwa wakijiuliza watu wengi siku zote, nasemaga hivi, wamekuwa wakijiuliza watu wengi kwamba mbona sisi tupo huko miaka mingi kwenye wokovu lakini hatujaona hiyo baraka. Issue sio kuko kwenye miaka mingi kwenye wokovu. Issue ni kwamba watu wanaingia kwenye wokovu mguu mmoja mmoja, anapeleka mguu mwingine anabaki dhambini, unabaki duniani, mwingine ndio umeingia, alafu anasubiri aone baraka, anasubiri aone faida ya wokovu. Utaiona. Yesu akisema hakuna mtu anaweza tumikia mabwana wawili kwa wakati mmoja. Ikitokea hivyo, lazima atamchukia huyu na ataambatana na huyu. Na Mungu kama Mungu, yeye anasema ni mwenye wivu. Umewahi soma kitabu cha Kutoka sura 20 mstari wa kwanza mpaka wa 3? Kuna kipande pale kinasema, mimi ni Mungu, mimi ni Bwana Mungu mwenye wivu, na wapatiliza mbali wana maovu ya baba zao. Unaona, Mungu akishakupatiliza kwa sababu ya maovu, huwezi ona baraka hata kama upo kanisani miaka mingi. Huwezi ona ushindi hata kama upo kanisani miaka nenda rudi. Huwezi ona kushinda. Magonjwa yataendelea kuweko pale pale, mateso yataendelea kuweko pale pale. Kuamua kwako ndiko kutakakoifanya kesho yako iwe bora. Kuamua kwako kwema, yani vile utakavyoamua kutembea vizuri na Mungu, kukaa vizuri na Mungu, maamuzi yako haya ndiyo yatakayoigeuza kesho yako ionekane ya baraka upande wako. Lakini ukiamua kuishi vibaya au nusu nusu, ule upendo wa nusu nusu, Upendo mwingine ukauhamisha kwa shetani, mwingine kwa Mungu, utamuona Mungu mbaya. Ngoja nikuonyeshe sababu inayofanya watu wengi wanaomba hawajibiwi. Wapo kanisani miaka mingi, wanajaa kama kujaa, kama ni kutoa sadaka wanatoa, kama ni kutoa mafungu ya kumi wanatoa, lakini nini kinawafanya wasibarikiwe? Ngoja nikuonyeshe kitabu cha Isaya, kitabu cha nabii Isaya sura ile ya 59 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Anasema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msione, hata hataki kusikia. Kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi kwa damu, na vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa uovu. Midomo yenu imenena uongo, ndimi zenu zimenong'ona ubaya. Hapana atendaye kwa haki, wala hapana atetaye kwa kweli. Hutumaini ubatili, hunena uongo, hupata mimba ya madhara na kuzaa uovu. Hii ndiyo sababu inafanya watu wanadumu kanisani miaka mingi na maisha yao yanabaki pale pale. Ni waabudu Mungu lakini masengenyo hawaachi. Ni waabudu Mungu lakini zinaa hawaachi. Ni waabudu Mungu lakini uchawi hawaachi. Ni waabudu Mungu lakini mambo ya uganga hawaachi. Hapa itaikuia vigumu. Mungu asema wanakaa kando na watu kama hao, wanakaa mbali nao. Unataka baraka ya Mungu, tulia na Mungu, tulia na Mungu peke yake. Kaa katika njia ya Mungu peke yake. Njoo kwa Mungu kama mtu ambaye amechoshwa na mambo ya dunia. Kama ni kuzunguka, nimezunguka sana. Kama ni kuteseka, nimeteseka sana. Sasa Jehova, ninarudi kwako. Sasa Jehova, nimeamua. Nimeamua, sio nitaamua, nimeamua kukufuata wewe peke yako. Yaani hapo tumeacha vyote. Si unaona kwenye kitabu cha Injili ya Mathayo tulikosoma kule nyuma? Asa tumeacha nyumba, magari, watu, waume na kila kitu tulichokuwa nacho. Tumekufuata wewe, tutapata nini? Yamkini na maswali, na swali hili limekuwa likiumiza wengi, na wengi kwa kutokulifahamu jibu la swali hili wamejikuta hata wanashindwa kumuelewa Mungu au kumshindwa kumuelewa Yesu. Waliposikia atakayeacha shamba, mke, nyumba kwa ajili ya jina langu, hakuelewa. Wakafikiri labda ukiachana na mke wako bila kosa lolote ndio unaweza kumtumikia Mungu. Sio hivyo. Iko hivi tafsiri ya maneno haya: atakayeacha nyumba, nyumba ya kuacha ni ile yenye mgogoro. Kwa mfano, kwenye nyumba ambayo inagombaniwa na wengi, watu watumia mpaka uchawi ili wapate nyumba ile, wanatumia mpaka ushirikina ili wapate. Sana sana mfano ni utolee kwenye mali ya kurithi, kila mmoja anaitaka. Inasema ukiwa tayari kuiacha kwa ajili ya Kristo utapata mara 100. Lakini tunarudi mke kwa ajili ya Kristo. Mke ambaye ni wa kuacha kwa ajili ya Kristo ni yule ambaye ni kikwazo, ni zuio la wewe usimwabudu Mungu. Mume ambaye anaweza kumwacha kwa ajili ya Kristo ni yule ambaye amekuwa zuio la wewe usimwabudu nani? Mungu. Mfano, siku moja nilikuwa nafundisha mahali nikasema hivi, ni heri kuolewa na mwanaume mlevi, mlevi kabisa, mvutaji wa bangi kabisa, lakini anakupa ruksa ya kwenda kuabudu Mungu.
Anakukumbusha hata unaposahau, nenda kasali. Heri ya kuwa na mwanaume kama huyu, kwa sababu kwa siku yoyote na saa yoyote anaweza kubadilishwa kupitia wewe. Kupitia wewe unaweza kuwa sababu ya kubadilika. Na ni heri upate mume mlevi au mke mlevi, lakini akuwekee vikwazo kwenye upande wa Mungu, kumwabudu Mungu. Yesu alimaanisha hivyo kwamba ukipata mwanaume ambaye anakuzuia kwenda ibada, mwanamke ambaye anakuzuia kwenda ibada, wewe umeolewa na shetani ama umeoa dada yake na shetani. Kwa ajili ya Kristo unatakiwa kuachana naye. Hii ndio tafsiri nzuri ya lile neno. Atakayekubali kuacha shamba kwa ajili ya Kristo, yale ya mgogoro kama nilivyosema, kwa ajili ya heshima ya Kristo, kwa ajili ya Kristo unaachana naye. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu, mtu ambaye yuko tayari kuacha ndugu kwa ajili ya Kristo. Lakini pia upande wa ndugu, mtu yuko anakupinga sana kwenye mambo yako ya kumwabudu Mungu, anakupinga, yupo kinyume na Mungu wako, kinyume kabisa kwa mujibu wa maandiko. Huyu unatakiwa kutengana naye, na wala sio kwa ugomvi, kimya kimya, kwa ajili ya heshima ya Kristo. Haleluya. Kwa ajili ya heshima ya Kristo. Sasa kuna watu kuna vitu hawajaviacha, unaelewa, na wanahitaji baraka. Mwingine ana pesa ya ufirimaso, ana pesa ambayo inapatikana kwa njia ya uchawi, ana nyumba ambayo inapatikana kwa njia ya uchawi. Najua kama una kitu ambacho kilipatikana kwa njia ambazo si sahihi, unapomwamini Yesu, hicho kitu, yani kwa taratibu za kimungu, achana na sheria hii ya nchi inavyosema. Sheria ya nchi inasema, sheria au katiba ya sheria ya taifa la Tanzania inasema ukichoma mali iwe ya kwako iwe ya mtu unafungwa. Unaelewa? Ukichoma mali iwe gari iwe pikipiki iwe nyumba ya kwako, sio ya mtu mwingine, ya kwako, unaenda wapi? Je, lakini kanuni ya Mungu inasema hivi, kama uliwahi kupokea kitu chochote kutoka kwenye mikono ya Ibilisi, kutoka kwenye mikono ya Shetani, unapomwamini Mungu ni kutia moto vile vitu. Haleluya. Lazima ifike wakati usieleweke kwenye, ufanye vitu ambavyo hautaeleweka kwenye vichwa vya watu. Kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Kristo. So kila mmoja kuelewe. Kuna vitu utafanya watu hawatakuelewa. Nyumba hii nilijenga kwa mali za shetani, nilipata pesa kwa shetani, nilienda kusujudu kwa shetani akanipa pesa nikajenga nyumba hii. Unapomwamini Kristo ni kupiga moto na sio kupatia mtu mwingine, maana utampatia laana, utampatia gereza, utampatia gereza. Leo niliweke hivi sawa, utampatia gereza. Ni kuvunja, ni kufumua, tupa kule. Ulinunua gari au nyumba au nini pikipiki kwa mali za shetani. Shetani alikupa pesa. Halo. Ukishamwamini Yesu, rudisha vya shetani. Na kama ulipewa na mtu, unavihurumia kuvichoma, ipeleke mwenyewe. Huyo aliyekupa ambia hivyo, halo, ulinipa vitu vyako, sasa mimi ni mwingine, sio yule wa zamani, nimeokoka, siwezi kukaa na vitu vya watu, narudisha kwako. Nataka kuwa na amani, Narudisha kwako, narudisha kwako.